Nikukaribishe, karibu sana mpendwa rafiki. Naamini wewe ni shujaa, lakini pia wewe ni hodari zaidi. Unaifuatilia simulizi hizi, naamini zitafanyika darasa kwako na mafundisho makubwa katika maisha yako. Basi mimi nikukaribishe. Hii ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Niko hapa kukupa mwendelezo pale tulipokwama siku ya jana, nami sitaki kupoteza muda. Jana tulikwama pale ambapo rafiki yetu, ndugu yetu Odilia alipata nafasi ya kutuambia namna ambavyo kumekuwa na ukaribu kati yake yeye pamoja na mume wa shangazi yake. Odilia anasema kwa nafasi hii mimi nafanya kwa sababu tu ni binti, nipo nyumbani sasa. Kwa hiyo swala la kupika ama swala la kutimiza majukumu kama mtoto wa kike, siwezi nikaona nyumba iko tu hivi. Lakini pia Odilia anasema nia yangu mimi ni nia njema tu, kwa sababu nimeona pesa ambayo shangazi aliniachia imeisha, na shangazi alinijibu akaniambia nijiongeze, yani nisimuombe tena pesa. Lakini shangazi anasema yeye bado yupo shambani, yani bado yuko shambani, kwa hiyo bado yupo huko. Kwa hiyo na mimi ninaona pesa imeisha pale napofanya kazi ya kushona, bado sipo kwenye hajaniajiri, nimemaliza tu mafunzo, ni mtu atokea anayeshonewa nguo, basi na mimi nijiongeze hapo kidogo na napata pesa kidogo tu. Odilia anasema maisha ni magumu sana. Kwa hiyo ikanifanya mimi niwe naanza kupika chakula nyumbani, pamoja na kwamba shangazi amekataa nisipike, mimi nikawa ninapika. Odilia anasema sasa huyu baba, yani mume wa shangazi, kitendo cha kufunga mlango na akaniambia ananipenda, maneno mazito. Unajua huyu ni mume wa shangazi yangu na mheshimu. Maneno anayoniambia kwangu naona ni maneno mazito, na ananiambia tupo wawili ndani ya nyumba, nisifanye chochote. Yaani hapa ni mimi kukubali na chochote kinaweza kutokea. Odilia anasema huyu baba mimi naogopa maneno anayoongea, alafu kajifunga taulo. Yupo hapa ananiambia nimeshafunga mlango, haiwezekani. Shangazi yako kuna mambo mengi hanitimizii, yani vitu ambavyo kwa muda mfupi unanitendea mimi najikuta nakupenda, najikuta moyo wangu unakupenda. Odilia anasema maneno haya pengine kwa mtu mwingine sijui angetazamaje, lakini kwangu mimi nilikuwa napata shida sana masikioni mwangu. Nasikia kama moto unawaka ndani yangu kwa sababu napata uoga. Shangazi akitokea akikuta mlango umefungwa, huyu baba mwenyewe anagombezwa na shangazi, yaani yeye mwenyewe hana kauli kwa shangazi. Ndo atukute mlango tumefunga, atuchanganye wote wawili, itakuwaje? Nini hatima yangu? Naogopa. Lakini baba akaniambia usiogope Odilia, usiogope, naiomba hiyo mikono yako. Mimi nimekaa hapa kimya, yani nimekaa kimya tu. Odilia anasema yasikie haya na kueleza. Huyu baba alishika mikono yangu akaniambia, naomba unitazame, tutazamane, nitazame. Mbona unaogopa? Unaogopa nini Odilia? Unaogopa nini? Unaogopa wakati unatimiza wajibu wa mtu mjinga ambaye aliacha kutimiza wajibu wake? Odilia, unafikiri unakosa? Hunakosa. Ulikuwa katika majukumu yako. Mimi nimeshawishika na utendaji wako wa kazi. Nikamwambia baba, Sitaweza kufanya chochote unachotaka kuniambia kutoka sasa. Namheshimu shangazi, namheshimu sana. Kama nimekosea kutenda haya ambayo nilikuwa nayafanya hapa, basi sitapika tena, sitatenda chochote. Naomba unisamee babangu, naomba unisamee. Odilia anasema nilipiga mpaka magoti, machozi, ninalia. Namwambia baba, naomba unisamee, naomba tu niachie mimi, naomba tu usinitendee ubaya, usinitendee ubaya baba, jamani, nisamee tu. Huyu baba akaniambia, mimi sikutendee ubaya, ila siwezi kuzizuia mimi hisia zangu. Mimi ni mtu mzima, nakupenda, nakupenda jamani Odilia, nakupenda. Huyu baba ni mtu mwenye nguvu zake. Unajua ni kipande cha baba kapanda hewani kidogo. Sasa mimi nimepiga magoti, yule baba akanishika mikono kwa nguvu, akaniinua. Akasema hapa pia sio sehemu sahihi ya kuzungumza, ndio maana unakuwa mzito kunielewa. Naomba tuingie ndani, naomba tuingie chumbani kwangu, naomba tuingie. Unajua mazingira pia yanaweza akafanya mtu kawa mzito kuelewa nini namaanisha. Twende chumbani. Nikamwambia baba, mimi siwezi. Akaniambia utaenda, utaenda. Mimi kwangu siwezi kufanya jambo langu mimi likaishia njiani. Utaenda. Yaani usiende, usiende chumbani, uje umwambie shangazi yako, alafu litokea la kutokea kabla sijashiriki chochote na wewe, haitawezekana. Odilia anasema huyu baba ni mwenye nguvu sana, alinishika kwa nguvu, nilipiga kelele kweli. Akaniambia utapiga kelele, hakuna atakayekuja hapa, hakuna atakayesogea hapa, mlango nimefunga na mimi ni mtu mzima, umenielewa? Na usifikiri hapa kote kuna maelewano na majirani. Shangazi yako haelewani na mtu yoyote, kwa hata upige kelele hakuna atakayekuja kwenye hii nyumba. Hii ni nyumba ya manunda. Ukisikia nyumba ya wahuni ndio hii. Wewe unaona hata vijana wangu wapo hapa tayari. Hii nyumba ishaonekana ni ya watu wahuni wahuni kwa tabia mbovu shangazi yako anazozifanya. Nikamwambia baba, kwa hiyo unalipiza kwangu? Kwa nini usitafute mwanamke mwingine? Kwa nini usitafute mwanamke wa saizi yako? Kwa nini usitafute mwanamke ambaye anaweza kuendana na wewe? Mimi unaniharibia maisha yangu. Kwa nini? Huyu baba akasema upendo hauchagui. Wakati huyu baba anaongea ananivuta. Odilia anasema ananivuta kweli chumbani. Ninalia, ninaonyesha kukataa na pambana kwa akili zangu, lakini Odilia anasema huyu baba alihakikisha kabisa nimeingia chumbani kwa nguvu na akafunga na mlango wa chumbani. Odilia anasema hatimaye huyu baba mume wa shangazi akatimiza dhamira yake. Yaani ni mtu mwenye nguvu sana, na unavyojua tena mimi sikuwa na nguvu za kupambana naye sana. Kwa nafasi yangu nilipambana kujitetea, kutaka msaada, lakini baba mwisho alinizidi nguvu. Odilia anasema mara nyingi nimesikia watu wakizungumza, nimekuwa nikisikia vitu vingi vinaripotiwa kwamba mtu kafanyiwa ubakaji ama kaingiliwa kwa nguvu, vitendo vya ukatili kama hivi vinafanyika. Lakini mimi nathubutu kusema mimi ni mmoja wa mtu ambaye nilitendewa ukatili huu wa kubakwa, kwa sababu si kwa makubaliano yangu, si kwa matakwa yangu mimi. Odilia anasema nilijisikia vibaya sana, nilijisikia uchungu, nilijisikia maumivu makali. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Odilia.
Odilia anasema nilijisikia vibaya sana. Odilia anasema mimi ni binti ambaye nimejitunza sana. Ni binti ambaye ukali wa shangazi yangu ambaye nilikuwa naishi naye kule Rombo, na kwa namna ambavyo shangazi ama mazingira ambayo nimekulia yalikuwa yataki niwe karibu na mtu yoyote, kwa sababu walihisi labda ningeambiwa chochote. Kwa hiyo nilikuwa na mazingira ya umimi umimi, ya umwenyewe umwenyewe. Kitendo ambacho nimetendewa na huyu baba, napokikumbuka utu wangu uliishia pale, kujitunza kwangu kukaishia pale kwa huyu baba. Kitendo cha ukatili, kitendo cha kubakwa kwangu mimi kilinipa uchungu katika moyo wangu. Odilia anasema nililia sana, nililia kwa uchungu kabisa. Nikasema pengine wangekuwepo wazazi wangu, angekuwepo baba ama angekuwepo mama, nisingetendewa haya. Nikasema huyu baba ana mabinti, yani mume wa shangazi pamoja na shangazi wana mabinti. Hii familia kuna mabinti wakubwa ambao nimelingana nao. Mbona mabinti wao wako chuoni huko wanasoma vizuri, wanatimiza ndoto zao, wanatimiza mipango yao. Vijana wao wa kiume nao pia wako huko. Kwa nini mimi wamenitendea hiki? Kwa nini mimi nimefanyiwa hivi? Nimekuwa kama vile mbuzi wa kafara. Kwa nini? Nilijisikia vibaya sana. Nikasema hata mimi ningekuwa na wazazi wangu wangenitunza na kunilinda kama hao wengine ambao wamelindwa na wakatafutiwa vyumba vya kupangisha nje ya nyumba. Nililia kwa uchungu. Huyu baba akaniambia, nisamee binti yangu, nisamee Odilia, ni msukumo tu. Lakini Odilia, nyamaza kulia, nyamaza. Nimeenjoy sana, nimependa sana. Sasa hii itakuwa siri yetu. Na mimi huyu baba akawa anazungumza, mimi namtazama tu. Nilishindwa kumsikiliza. Nilisota na magoti mpaka mlangoni, mimi nikatoka. Nikatoka nje ya chumba cha huyu baba. Yani nimejisikia vibaya sana. Odilia anasema maumivu katika moyo wangu yananiathiri kwa sababu nakosa mtu wa kushare naye. Nitamwambia nani? Nitathubutu kusema? Nitamwambia nani? Nitamwambia nani? Mabinti wa nyumba hii nimelingana nao, lakini nakosa ujasiri wa kumwambia mimi baba yako amenifanyia hivi. Shangazi ni mkorofi, ni mkali sana. Nitamwanzia wapi? Odilia anasema kuwa na rafiki ama kuwa na mtetezi ama kuwa na mtu mmoja ambaye unapopitia changamoto ngumu nzito kama hizi unaweza kushare naye ni kitu kizuri. Mimi sina tofauti na pale naposhona, naye pia anaonekana na ukaribu sana na shangazi. Swala ni kwamba naliwasilisha vipi ili jambo. Odilia anasema nilijisikia vibaya sana. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Odilia. Odilia anasema siku ya kwanza ikapita, sikutoka. Yaani mimi sikwenda popote pale. Sijui baba alitoa wapi pesa. Lakini nakumbuka siku hii ya kwanza asubuhi tu huyu baba alienda kuninunulia chapati na supu. Akaniletea chumbani kwangu. Akaniambia pole. Pole, nataka namna ambavyo ulikuwa unanihudumia na mimi naomba nikuhudumie. Unajua, Odilia anasema mimi namtazama, huyu ni baba mtu mzima, lakini sijui kwa nini amenitenda hivi. Yaani alafu ni mume wa shangazi yangu. Odilia anasema nakosa cha kuzungumza kwake. Napomtazama najisikia uchungu zaidi kila nikimuona. Odilia anasema alipoingia chumbani kwangu amebeba chapati, Kwenye kikontena kule kuna supu, akaniambia utakunywa supu. Mimi machozi yananitiririka, najisikia kulia tu. Odilia anasema unajua mimi ni mweupe. Rangi yangu mimi ni mweupe, kwa hiyo nilikuwa mwekundu kweli. Yaani nilikuwa mwekundu alafu kuna alama za mikono. Kiasi kwamba nikasema shangazi akija akinikuta kwenye hali hii lazima atajua kuna kitu kimetokea. Kwa sababu kuna alama za mikono, kuna alama za kuvutwa. Unajua ile mikiki mikiki ile, mikiki mikiki ile. Vyote vidole vimebaki kwenye shingo hapa. Odilia anasema kiukweli nitafanya nini, njaa ninayo. Huyu baba alipotoka, niseme kitu, njaa ni mbaya sana. Lakini pia nimelia sana. Njaa ni mbaya lakini nimelia sana na sina pa kwenda. Nilishambulia isupu, chapati alileta tatu, nilizikunja zote zikajaa kwenye mkono. Nina njaa kweli, na njaa sana. Nilikula kweli. Tena nikafanya kuchovya, ni chovya chapati kwenye supu, wewe. Napulizia supu na kunywa. Sasa na njaa. Odilia anasema nilikunywa supu nikala na zile chapati. Baba huyu amekuwa akinihudumia sasa. Mchana pia akaniletea chakula na usiku. Siku ya kwanza ikapita. Siku ya pili huyu baba asubuhi aliniletea matunda. Yaani aliniletea kitafuno pamoja na matunda na aliniwekea apple. Nakumbuka sana apple, akaniletea apple. Naikumbuka hii siku akaniambia pole. Aongei sana, yeye ni pole tu. Pole. Pole Odilia, pole. Pole binti yangu. Basi naviweka hapa. Anaviacha hapo, basi mimi nakula. Mchana pia akaniletea chakula. Nakumbuka kwa muda wa siku tatu. Siku ya nne mimi nilidamka mapema sana kwenda kwenye shughuli zangu. Sikutaka nimwamshe wala sikutaka nifanye chochote. Mimi niliondoka zangu, lakini huwezi amini, wakati nimefika ofisini, yani kule naposhona, napojifunza mambo yangu ya kushona, nasikia kama kuna kitu, kuna mzigo, yani kuna kitu nataka nimwambie huyu kaka. Lakini moyo unaniambia subiri, naogopa kwa sababu najisikia vibaya. Naona kama nimeanikwa utu wangu. Kitendo ambacho baba amenitendea kinaniuma na ugua. Lakini nashangaa ghafla uchungu ule unaanza kuisha. Uchungu unaanza kuisha. Na nilipofika hapa kazini natamani kuongea lakini nashindwa. Haya anatuambia Odilia. Yasikie kwa makini, Odilia anashia nasi. Siku zinasogea, shangazi tunaongea kwenye simu, naendeleaje nyumbani, naambia tunaendelea vizuri. Ananiambia naona uniombi pesa, pamoja nimekwambia ujiongeze, naona sasa hivi umejiongeza haswa. Nikamwambia hapana shangazi, sasa hivi hapa napatapata kidogo, nikishika kinguo cha mtu nikiweka, nikizibaziba viraka, kuna kitambaa kikija hapa ananiambia nikate, namsaidia kushona, ananitoa. Shangazi akasema kama hivyo basi sawa, lakini hivyo navyo pia vitoshi. Odilia pambana. Hapo wanakuja watu hapo wanashona nguo za kike za kiume, hujapata libaba lako limoja hapo? Nikamwambia shangazi. Akasema nini sasa? Kufa kufaana, unapata libaba lako limoja hapo linakuja kushona suti, basi wewe unajipendekeza, unajiweka. Watoto wa mjini wanasema unajiweka, unaishi hapo. Odilia anasema maneno ya shangazi hayo. Mimi nikamwambia hapana shangazi. Akasema utakufa kwenye tabu. Dar es Salaam hii ni ngumu. Shauri yako. Nikamwambia shangazi, kwani unarudi lini? Akasema tena na mpango kabisa wa kutafuta makazi mengine. Nikamwambia kwa nini shangazi? Akanambia kwani kuna mtu ananipangia maisha? Yaani mimi nikiamua kusafiri hata saa 8 za usiku nasafiri. Na kipato, nina kila kitu ambacho kinaniruhusu, kinanipa kiburi. Sina shida mimi. Sina mtoto mdogo, sina mtoto ambaye namnyonyesha. Mimi ni watoto wote wakubwa huko, vijana wakubwa, binamu zako hao unawaona, wakubwa huko. Hasa mimi nikae na jitu zima la kazi gani wakati sina kinachonifanya nikae nyumbani? Ila nitakuja, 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 nitakaa kidogo, nitaondoka tena. Nikamwambia shangazi, lakini pia nakumbuka uliniambia utanisave, utanisaidia, mimi nishajua kushona. Ningepata mtaji ili na mimi nianze kujitegemea, kujitazamia, maana wenzangu wote wameshajitafuta, hawapo pale nyumbani. Sijisikii vizuri shangazi. Shangazi akaniambia nikija tutaongea, tutaliongea hilo. Ila nawe nimekwambia jiongeze. Unaweza kupata mtu akakwambia nakupa mtaji, ashakuona hapo unashona vizuri, akakufungulia ofisi, si ushatoka? Jitafute, jiongeze. Nikamwambia sawa. Kauli ya jiongeze ilikuwa inapata nafasi sana kwenye kinywa cha shangazi. Odilia anasema niliporudi nyumbani kama kawaida, mimi sijapata bado moyo wa kupika kwa kweli. Na mimi nilipotoka huku nimekula huku huku. Nimerudi nyumbani, nimemkuta baba hapa sebleni kama kawaida, amerudi mapema. Nikamsalimia, akaitikia. Akaniambia Odilia. Nikamwambia be baba. Akasema kuna kitu utakikuta chumbani kwako, naomba ukipokee, na kama utaona haujakistahili basi utaniambia. Mimi sikumjibu chochote baba. Mimi niliingia chumbani kwangu kweli. Nilipoingia chumbani kwangu kitandani, nilichokikuta, Odilia anasema nilichokiona kitandani, nimeingia tu hivi chumbani kwangu, chumba ambacho nalala. Odilia anasema kitu ambacho nimekuta kitandani, nilikuta gauni. Gauni zuri sana, yani gauni ni zuri, yani rangi yake. Nakumbuka sana siku ni gauni ambalo ni jekundu, yani ni rangi nyekundu. Alafu kuna viatu viko hapo. Vipo hapo kitandani. Hivi vitu vinaonekana ni vitu vipya. Lakini nilipofungua mlango wakati tunaingia chumbani, pia nilianza kusikia yani marashi, yani harufu nzuri. Yani harufu nzuri, kunajua kuna kunukia, alafu kuna harufu unaweza kukutana nayo usiipende, pamoja na kwamba ni mtu ananukia. Marashi yametofautiana. Lakini marashi ambayo nimekuta chumbani kwangu ni marashi ambayo mimi yamenivutia. Yani yamenivutia, yani harufu nzuri ambayo hii harufu kumbe inatoka kwenye hili gauni. Yani gauni hili linanukia kweli. Mimi nikalishika hili gauni. Ni kweli na harufu nzuri, kuna marashi limewekwa hili gauni. Odilia anasema nilikaa kwanza kwenye kitanda, ninashangaa. Gauni hili ni la kwangu. Nimeambiwa niangalie kama ni vitastahili. Hivi ndo hivi. Nikiangalia kuna viatu. Viatu viko hapa. I say, mimi nilijaribisha hili gauni kabisa. Nilijaribisha, ni kigauni ambacho kizuri, yani kizuri kwa mdada, kizuri, yani unapendeza. Sasa mimi ni kidogo nina karangi, alafu pia nina ka shape. Kwa hiyo nina kamuonekano kwa kweli. Nina kamuonekano, nina ka shape fulani hivi kazuri zuri. Kwa hiyo nilivaa kaka gauni nikajitazama kwenye kioo, kweli nimependeza.
Nikavaa na hivi viatu. Nilipendeza sana. Nilipenda binafsi mimi, nilipenda. Nilipenda nilivyopendeza. Nikakaa tena kitandani nafikiria gauni, viatu. Odilia anasema wakati najitazama hapa sasa, mlango wa chumba changu ulifunguliwa. Huyu baba akaingia, akaniambia, wow, umependeza sana, umependeza mno Odilia, umependeza. Sema basi, jibu basi, jibu basi, jibu binti yangu, jibu. Nikamwambia asante baba. Akasema ewala, umependeza sana, hebu geuka tena. Nikageuka. Geuka tena na huku. Nikageuka. Jamani, umependeza sana, umependa, umependa. Nikaitikia kwa kichwa kwamba nimekubali kwamba nimependa. Akasema nafurahi kama umevipokea. Hicho tu, mimi naomba nitoke chumbani kwako. Huyu baba alitoka. Odilia anasema hivi vitu niliviweka kwenye begi. Nakumbuka sana majira ya asubuhi palivyopambazuka. Mimi sikutaka nionane na huyu baba kabisa, macho kwa macho. Mimi niliondoka zangu. Lakini wakati nimefika kazini, yani kwenye mambo yangu ya ushonaji, kuna namna ambavyo nilikuwa najisikia. Haya anatuambia Odilia. Odilia anasema nilikuwa najisikia vibaya kama sijatenda haki nilipoondoka bila kumwaga huyu baba kabisa. Yani nilikuwa najisikia vibaya. Nilikuwa najisikia kama vile kumisi. Yani unajua kuna namna unaweza ukawa umefanya kitu unajisikia kukosa amani, kwa nini nimelitenda hili? Kwa mfano kama ni mtoto umemchapa, alafu ukaanza kuona kama huruma, kwa nini nimemchapa mtoto wakati labda hana kosa? Sasa mimi nimekaa hapa kazini nasikia kabisa kuna kitu nimepungukiwa siku ya leo kabisa kabisa. Mpaka huyu kaka akaniambia kuna nini? Nikamwambia hapana, sina hata amani. Akaniambia kwa nini? Basi tu mpaka nimpigie huyu mtu simu. Odilia anasema nilitoka nje ya pale nikaenda kumpigia huyu baba simu. Yaani nimeenda kumpigia simu tu nimsikie. Nikazungumza naye. Nikamwambia shikamoo baba. Akasema marhaba. Vipi, umefika? Nikamwambia nimefika. Niambie, niambie Odilia. Nikamwambia nimesema tu nikusalimie. Akasema umetoka asubuhi, kwani hukuniona? Nikamwambia baba, nimechomoka tu nilikuwa na wahi. Lakini vipi, unaendeleaje? Akasema mimi naendelea vizuri. Mchana utakula nini? Nikawa namuuliza huyu baba. Akasema chochote. Nikamwambia basi nitawahi kuja kupika. Akasema sawa. Odilia anasema nilipokata simu nilijisikia furaha, nilijisikia vizuri. Mimi sijui kwa nini najisikia hivi, mimi sijui. Nilirudi pale kazini nimechangamka mpaka kaka akasema naona nini tena? Nikamwambia najisikia furaha, najisikia amani, nimechangamka mwenzako. Yaani najisikia niko fresh. Haya anatuambia rafiki yetu.